Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir Kaka, ndo tunasongesha kwenye pindi lako pendwa kabisa la kiburudani hapa Tanzania, linakuletea detail deeply zile tuzo ambazo tulikuwa tunazisubiria sana za Grammy, ambapo tuliona washikaji zetu kutoka Tanzania walikuwa miongoni mwa majina ambayo yapo Grammy. Tumeweka historia, baadhi ya Watanzania wametajwa pale, Rayvanny pamoja na S2Kizzy. Rayvanny, I think Rayvanny alikuwepo Grammy jana Marekani. Kwa hiyo kitu ambacho wengi walikuwa wanasubiria ni kuona Maluma ashinde tu Grammy. Maluma akishinda Grammy, ina maana Rayvanny na S2Kizzy watapewa cheti, ishara kwamba na nyinyi mmepongezwa kwa ushirikiano wenu na support yenu kwenye ngoma Mama Tetema ya Maluma. Sasa Mungu sio Asmani bwana, hawajafanikiwa na zimepita, labda tusubiri mwakani tena, wanaweza wakaja kufanya project ambayo pia itawapeleka kwenye Grammy au la, au watokee msanii yoyote tu Tanzania atakayefanya kazi nzuri ambayo itakuwa na sifa za kuingia kwenye tuzo za Grammy. Tuzo za Grammy ndio tuzo kubwa zaidi duniani, ila zimeshapelekewa malalamiko mara nyingi sana kwamba tuzo hizi ni tuzo za kibaguzi, tuzo za watu weupe tu. Ndio maana umeona wasanii wengi waga wanazinyea sana, wanazitukana. Kina Kanye West wameshafanya hivyo, kina Drake hawazitaki kuziona. Jay-Z jana amezungumza, I think alikuwa anakabidhi mtu tuzo, ametoa maneno ya shombo sana kuhusu hizi tuzo za Grammy. Kwa hiyo tuzo za Grammy wale wenyewe wapopo wa Marekani wanazilalamikia, zina design fulani hivi ya ubaguzi ubaguzi. Huenda tukaona tuzo kama BET zikawa ndio tuzo kubwa zaidi duniani, lakini sidhani, kwa sababu hizi za Grammy zinapewa promo kubwa sana, lakini pia wameshazitengenezea mazingira ziheshimike kama tuzo namba moja duniani. Ndio maana msanii akishinda tuzo ya Grammy anakuwa proud. Of course Africa kwa hii generation ya sasa hivi tuna Wizkid na tuna Burna Boy ambao tayari wana hiyo tuzo ya nini? Ya Grammy. Mimi nataka kuzungumzia jambo baada ya Tyla kuchukua tuzo, na wasanii ambao waliingia ilikuwa ni Burna Boy, Davido, Asake, alafu alikuwa ni Tyla. Sasa hapo katika hawa wasanii Davido na Burna Boy waliingia kwenye vipengele tofauti tofauti. Burna Boy aliingia kwenye vipengele vinne ambao ni Best Global Music Album, I Told Them, Best African Music Performance, City Boys, Best Music Performance Alone, Best Melodic Rap Performance, Sitting on the Top of the. Lakini Davido akaingia kwenye vipengele vitatu: Global Music Album for Timeless, Best Global Music Performance, Feels na Best African Music Performance Unavailable. Lakini mwanadada kutoka Afrika Kusini Tyla akaondoka na kipengele cha Best African Performance, tuzo ambao walikuwa wapo wote Davido na nani. Hiyo Tyla akaondoka na hii tuzo. Baada ya Tyla, mwanadada Tyla ambaye ana miaka 22 kuondoka na hii tuzo ya Grammy akiwapiga chini wa Nigeria wakubwa, magiant wa muziki Afrika, Davido na Burna Boy, wa Nigeria wamereact sana. Wa Nigeria huwa hawataki kupitwa na taifa lolote Afrika. Kama wangekuwa na uwezo, wangetamani kila sekta wao wawe namba moja. Hizo ndio mentality za wa Nigeria. Wa Nigeria wakiona kuna msanii anashindana naye, watatumia kila nguvu kumdrop kama msanii hana nguvu. Tushawaona mara nyingi sana na wasanii wa Tanzania. Hata kwenye performance ya Trace Rwanda, the way Davido alivyosifiwa, utasema yeye ndo amefanya performance peke yake. D'banj, I think D'banj ndo alikuwa anatoa tuzo, alikuwa ni MC na mwanadada kutoka Zimbabwe. Utafikiri Davido ndo alikuwa jukwani peke yake, na wakati kulikuwa na wasanii kibao, lakini walitumia dakika kadhaa kumsifia tu Davido, kumwagia sifa Davido. Hiyo ndio shida ya Wanigeria. Though wanafanya sana kazi kiukweli. Hicho kitu ambacho mimi nataka kuzungumza, tujifunze jambo. Watu ambao tunashindana nao ni watu ambao wako serious kweli kweli. Wanigeria wote wameungana, wanadai Tyla hakustahili kushinda hiyo tuzo. Wametaja wasanii wao Davido kwenye ngoma ya Feels na Unavailable, lakini City Boy ya Burna Boy. Wanaamini ni ngoma kubwa kuliko Water ya Tyla. Kwa hiyo Wanigeria wao waga wanasapoti wasanii, wanasapoti mziki wao. Imagine msanii kashinda kutoka Afrika, Mwafrika mwenzao, lakini wanamcriticize, wanambagua, wanamtukana. Hao ndio wa Nigeria. Na hizi sasa hivi Watanzania wameanza kuelewa wa Nigeria ni watu wa namna gani. Ni watu wenye ubaguzi. Huo ndio ukweli, hasa kwenye mziki. Yaani wewe uimbe umpite Burna Boy, Wizkid, Davido, we nani? Yaani wenyewe ndo wanavyohisi. We nani? Sisi ndo tumeteka soko la mziki Afrika. Ukweli, mmeteka soko la mziki Afrika. Lakini kama mtu kafanya vizuri, wao hawataki kuelewa. Wanachotaka ni wasanii wao kutoka Nigeria. Nataka niangalie kwenye mitandao miwili. Wewe ukiwa kama mdau pia, nikikupa hizi details za wasanii watatu ambao wamezungumziwa sana, halafu utaniambia ni nani alikuwa anastahili kupitia numbers. Ingawa kipengele hichi hakiangalii namba tu, zinaangalia pia na performance, majukwaa uliotembea, nyimbo imeenda kiasi gani kwenye events, kwenye nini, umeperform vipi, imechukua tuzo gani, imefika kwenye level ya platforms, imeingia kwenye Billboard, imeongoza kwenye chati ngapi duniani. Wanaangalia vitu vingi na wanaita best performance act. Kwa hiyo mimi nitaangalia sehemu mbili tu ambazo ni rahisi wewe kunielewa, alafu tujue je, kati ya Tyla, Burna Boy na Davido aliyekuwa anastahili ni nani? Nikianza na YouTube, tunaangalia kuanzia miezi 5 kuja huku. Ukiingia kwa Burna Boy, City Boys, miezi 4 ina viewers milioni 46. YouTube milioni 46. Alafu namwangalia Davido. Feels ya Davido miezi 4. Feels audio na milioni 12, video na milioni 15. Na kuja kwa Water. Tyla kwenye Water ana views milioni 118, yeye ndo kaongoza. Hiyo nimemaliza kwenye mtandao mmoja YouTube. Tuenda kwa detail, alafu baadaye tuje tuzungumze wa Nigeria ni watu wa namna gani. Spotify Water stream zake ni milioni 382,200,907. Burna Boy City Boy ina milioni 105,137,266. Alafu nakuja Unavailable ya Davido. Unavailable ya Davido Spotify ina viewers milioni 124,111,363. Na hisi umenielewa nini namaanisha sasa. Yaani Water ya Tyla ni nyimbo kubwa zaidi ya City Boy ya Burna Boy, Unavailable ya Davido, Feels ya Davido, Water moja tu. What a song. Kiukweli, even hata mimi kiukweli nimeiona mara ya kwanza kabisa naiona TikTok. What you feel, give me water. Sijui ni nini, unajua ngoma hii inavyoimbwa eh? I think ni nyimbo ambayo ina mahadhi ya wanawake zaidi. Kwa hiyo the way anavyo play, anavyofanya nini, unaona kabisa ni nyimbo ya kike kike fulani hivi. Kwa hiyo ukiangalia katika details zote kiukweli wote imefanya vizuri sana, kwa sababu ukija in terms of numbers iko mbali sana kwenye Spotify, kwenye YouTube. Sasa shida ya Wanigeria ni kwamba wao wanataka kila kitu kiwe cha kwao. Hilo ndio tatizo lao. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuja kuwashangaza wengi, Tyla ni msanii mpya kabisa, lakini amekuja kuwagaragaza, amekuja na numbers nyingi kuliko wasanii hao wakongwe. Kwanza ana 22 miaka. Halafu pia kaja akafanya ngoma ambayo imetrend, imevunja rekodi nyingi sana. Of course nimeona mitandaoni watu wanavyoendelea kuzungumza, huenda wa Nigeria wanadai wanataka kususa. Huwezi kususia watu ambao wanakupa platform, never ever. Huwezi. Yaani wa Nigeria leo wasusie Grammy, hawawezi. Yaani Wamarekani watawachinja vibaya sana kwa sababu wao ndio wamewatengeneza. Yaani Wamarekani ndio wamewapa platform wa Nigeria. Kama wanataka kususia, basi mziki wa Afrobeats utakufa duniani. Platform zote kubwa ambazo zimewatangaza wa Nigeria zinatoka Marekani. Huenda wakisusia mziki wa South Africa ukawa mkubwa, na huenda sisi tukapata platform wa Afrika Mashariki mziki wetu pia ukatangazwa, kwa sababu Wamarekani wao ndio wamewapa platform ya kuwatangaza wa Nigeria. Never, hakiwezi kutokea, na wao wana akili. Hao wanaoongea ni mashabiki tu. Lakini Davido tumeona akampongeza Tyla, hongera sana Tyla na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao ndio wanajua chakula chao, ili wale lazima wapitie Marekani. Marekani ndio lands of opportunity.
Kwa hiyo kiukweli Grammy wamepeleka tuzo kwa mtu sahihi. Shida tu ya Nigeria, wao wanaamini wameikamata Afrika, mziki wote ni wa kwao, wao ndo wanasikilizwa zaidi. Hawataki mtu mwingine atambe Afrika hajatoka Nigeria. Hiyo ndio shida ya Nigeria. Ndio ujue kwamba ubaguzi unaanzia kwetu sisi. Yaani ubaguzi sisi tunaanza kujibagua. Tusilie na wale wakitubagua. Tukibaguliwa Ulaya huko tunalia nini? Na wakati ubaguzi unaanzia Afrika. Wa Nigeria wanabagua, yani wanaona wao ndio wanastahili kila kitu. Na huenda miaka miwili mitatu tukaona Bongo Flava yetu naye ina push, kwa sababu wa Nigeria wanaona kama wameanza kushusha nguvu. Unaelewa? Unaweza kushangaa Bongo Flava ikaja kuchukua nafasi au muziki wa mapiano wherever. Vyovyote itakavyokuwa, si ni Afrika. Kwa hiyo shauri sana kwa Tyla. Of course ngoma ni kali sana. Hakuna mtu naamini hata wao Burna Boy, Davido, sio na nani walikuwa wanajua huyu dada huyu atatutesa sana. Na kiukweli amesha enda. Sasa mimi ninachopendaga kitu kimoja kwa wasanii wa Nigeria, reaction yao. Hiyo ndio mimi napenda tu. Wale wanajua kucompete, wale wanajua kushindana. Wa Nigeria wanajua how to compete, wanajua how kujibrand, how kupambana, unapambana vipi. Angalia mwaka huu watakachofanya. Watakuja na nguvu ya ajabu sana. Ndio kitu ambacho napenda kutoka kwa Nigeria. Kwa hiyo shout sana kwa Grammy, shout sana kwa Tyla, alikuwa anastahili. Shout sana kwa Rayvanny na S2Kizzy Zombie kwa sababu pia mmetajwa ingawa hamjashinda na vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida kwenye muziki. Kwa watu wanaojua maana ya mashindano wanajua kuna kushindwa na kuna kushinda pia. Yes, hicho ndio kitu ambacho watu wanaelewa, watu wanaojua nini maana ya competition. Kuna na ku lose na kuna ku win. Kwa hiyo mtu wote ambaye ameingia kwenye hii kazi, kwenye career ya muziki, lazima ajue kuna sehemu ta lose, kuna sehemu tashinda. Kwa hiyo lazima ucheze. Kwa hiyo fanya kazi tu. Cha msingi piga kazi. Na mimi nasema Tyla, wakati mgumu alionao ni kwamba kuja kutoa ngoma ambaye atakuja kufunika hii water. Wa Nigeria kama ilivyokuwa wanasema, angalia wamepewa nafasi ya kuperform kwenye Grammy kwa mara ya kwanza, Burna Boy kaperform. Katuwakilisha. Wao ndio wanapewa nafasi zaidi kubwa na Wamarekani. Burna Boy kaenda kuperform, ndo msanii wa kwanza Afrika kuperform Grammy. Ila wao wanataka kila kitu kiwe cha kwao. Burna Boy kaperform, wanataka tuzo wachukue wao. Yaani wanataki mtu mwingine asikike kutoka katika ukanda wowote wa bara la Afrika. Hawataki. Labda Waarabu, kwa sababu hawawezi kushindana na Waarabu. Waarabu wao wana platform zao za Kiarabu huko. Lakini hao watu wengine weusi hao wa Nigeria hawataki mtu awe juu yao. Angalia wamepewa platform, Burna Boy kaperform. Davido aisha kuperform kwenye BET na wasanii wengine akina Wizkid akina nani. Lakini hawataki. Wanataka wasanii wao tu ndio wapewe nafasi, wafanywe nini? Huu ni ubaguzi. Huu ni ubaguzi kabisa hadharani. Burna Boy kaperform pale. Sasa wanataka mtu aperform achukue na tuzo. Haiwezekani. Kuna wengine pia wanafanya vizuri.